Naomba wakati huu sasa tumpigie makofi baba yetu Bishop Dr. Dunstan Haule Maboya anapopanda madhabahuni kuja kusema na kanisa. Karibu baba, karibu sana, karibu sana.
Eneza habari humu duniani, popote panapo moyo wa huzuni, ndimi za Wakristo zitangaze neno, yupo mfariji, yupo, yupo mfariji, yupo mfariji, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi. Eneza habari humu duniani, yupo mfariji. Amen. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu ambaye ametutia nguvu, amewatia nguvu katika kipindi hiki toka mama yetu amelala. Amen. Na tunashukuru Mungu kwa maana tumeshuhudia mahala mtumishi wake amelala. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya utulivu jinsi ambavyo unavyoendelea katika kanisa lake Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa faraja ya kipekee ambayo Mungu ameweka kwa ndugu, jamaa na watoto wafiwa. Na tunazidi kumwomba Mungu akazidi kufanyika faraja. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mtu ambaye tumekaa naye kwa takribani wengine miaka 10, wengine miaka 20, wengine miaka 30, na wengine watoto wamekaa naye tangu kuzaliwa. Faraja yake na uponyaji wake inahitaji utulivu wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana katika kipindi hiki cha maombolezo tuendelee kuwa watulivu, tukimwomba Mungu atuvushe katika jangwa hili. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya watumishi wote wa Mungu, wachungaji wasaidizi, kwa mshikamano ambao wameuweka hasa katika kipindi hiki, ambao mshikamano wao na umoja umekuwa ni mkubwa mno hata kuliko mama alipokuwepo, kwa maana hakuna anayedeka. Sema amina. Tumpe Mungu makofi kwa ajili ya hilo. Mshikamano huu umeleta uhai mkubwa katika kanisa. Nilikuwa nikifuatilia masomo kuanzia wiki iliyopita. Mtumishi wa Mungu Profesa Mitimingi pamoja na Priska walizungumzia juu ya imani. Juu ya nini? Ya imani na jinsi ya kumsogelea Mungu. Nikawa ninawaza jinsi profesa alivyokuwa ametamka na kujua kwamba jaribu linakuja jioni yake. Mara nyingi unakuta kwamba Mungu huwa anapenda kumuimarisha mtu wake kabla ya tukio. Na hata ukiangalia kwamba katika maisha ya mama yetu katika siku zake za mwisho alikuwa akiliimarisha sana kanisa. Alikuwa akiimarisha sana kanisa. Ninakumbuka siku moja tulikuwa tumekaa naye wiki mbili tatu, wakati mtumishi mmoja alikuwa amepoteza mtoto wake, Nabii Bendera.
Yeye akiwa bungeni akanipigia akaniambia, mwanangu, nimechelewa kidogo, lakini mwambie mtumishi wa Mungu nitakuja kufanya nini, kumuona. Baada tulivyomaliza hapo akaniambia, nafikiri wakati umefika wa kanisa la Mungu kukaa katika utauwa, utakatifu, kujiepusha na ulevi na mambo yote yasiyofaa na kushika amri 10 za Mungu. Tulikuwa tunaongea vizuri kabisa, na huo ndio ulikuwa uchungu wake mkubwa, kuhakikisha kwamba kazi inaweza kuimarika. Lakini wakati alipokuwa anaongea, uwezo kujua kama ndio alikuwa anaagaaga. Bwana asifiwe sana, kwa sababu hakuna jambo lolote linaweza kumtokea mtu wake asiwe na taarifa. Jina la Bwana libarikiwe. Utakuta ukifuatilia zaidi maneno ambayo mama yetu amekuwa akiongea takribani mwezi mmoja kabla ya mauti, unaweza ukajua mama alikuwa anatuaga. Jina la Bwana libarikiwe. Katika kipindi hicho amejaribu kuwa karibu na watumishi wengine, amewafuata mbali ya watumishi wa Mlima wa Moto, lakini watumishi wengine mbalimbali wenye madhaibu mengine, na kujaribu kuwatia moyo waishi kwenye upendo, waifanye kazi kwa bidii. Sisi tumeshazeeka sasa, muda wote tutaondoka. Amewaaga watumishi wengi za ajili ya Dar es Salaam. Lakini unafahamu kifo ni fumbo. Amen. Kifo ni nini? Ni fumbo. Na mtu wa Mungu anapoondoka, sema amina, hawezi kuondoka kwa maradhi makubwa, huwa wanaondokaga ghafla. Na hiyo ndio utaiona dalili inapofika. Kwa maana pale alipotufikisha, sema amina. Sasa hapo sisi inabidi tutokee hapo tupande zaidi. Sasa nilipokuwa napenda mimi napenda sana kujifunza, nikiona watu wanahubiri na mimi napenda sana kujifunza, na hapo ndipo napatia mafunuo, yani nazidi ile kupata nini? Mafunuo. Na nikapata mafunuo makubwa sana katika somo la darasa lililopita, wakati Profesa Mitimingi alipokuwa akituhudumia hapa pamoja na mtumishi wa Mungu nani huyu Priska. Na leo nimezidi kupata mafunuo makubwa zaidi na kuelewa kwamba mama hakuliacha kanisa solemba, alilea watoto, sema amina. Alilea watoto na watoto amewapa. Kama mtoto amemlea, tuchukue sasa hii elimu ya kiroho, tungeichukua kwenye elimu ya secular education, elimu ya dunia. Ni kwamba nikiwaangalia wa assistant pastors jinsi walivyokaa, basi waliondoka kwenye primary school wako university. Kwa sababu kipindi cha kwanza alikuwa anafanya tete, anajaribu kukemea mapepo hivi na hivi, anaingia kwenye mikesha, anaenda hivi na hivi, amezaa wengi, sema amina. Amezaa wengi. Nilikuwa nikijaribu kuangalia jinsi elimu inavyotolewa, nikaona watu wamedig, sema amina. Unapoona mtu anavyofafanua upendo jinsi ulivyo, alafu anavyoweka aina za upendo, haleluya. Unajaribu kuangalia Mlima wa Moto hahitaji wageni kuja kuhubiri, watu wapo watakaweza kuhubiri. Huu sio wakati wa kanisa hili kutembelea magongo tena. Tupo magongo nje, simameni imara. Na mnasema ya kwamba mama alitufundisha sisi, sema amina. Weka magongo nje, sema amina. Alafu sisi wenyewe tukae, alafu tuangalie nini kinatokea. Nimeliangalia taifa la Israeli, taifa la Israeli katika nchi yao ile, kuna vyama vya aina mbalimbali vya kisiasa, na huwa wanasuguana sana kutokana na misimamo ya jumuiya ya kimataifa na vile vile na misimamo dhidi ya Palestina. Na wakikaa peke yao huwa wanajadili kwa ajili ya maendeleo ya nchi nini? Nchi yao. Lakini wakivamiwa na Mwarabu wanaacha tofauti zote, wanaungana na kuwa kitu nini? Kimoja. Msiruhusu mtu yoyote kutoka nje yaharibu maono ya mama yetu. Haya maono ni lazima yadumu kwa miaka mingi. Hapa ndipo kipindi ninachotaka kuwaona wachungaji wasaidizi, sema amina, wanapokusanya sasa na kujaribu kuwa na mawazo ya hali ya juu. Tufanye nini ili ukuta huu tuuongeze? Tufanye nini tuweze kuweka upstairs? Sema amina. Yaani tunataka vision. Mama amefika mpaka hapo. Sasa tunataka tuangalie nani yule atakayesema ya kwamba jengo hili sasa mama amefikisha hapa, inabidi tunabomoa alafu tunaweka upstairs, watu wanashuka kwa chini. Hizo ndio vision tunataka kuendelea. Hizo ndio vision ambayo tunataka kuendelea. Na ninaamini kwa jinsi nilivyoiona neema, iko kitu kinakwenda kufanyika. Iko kitu kinakwenda kufanyika. Na huwezi ukawa na vision hiyo Kama your thinking capacity is low, you need to stretch your brain. Unawaza kusema kwamba hapa tumefikia hapa. Ushahidi upo. Sisi wengine wazazi wetu wamekuwa na nyumba za udongo, lakini sisi hatukae kwenye nyumba za udongo. Wazazi wetu sisi walikuwa wanatembelea baiskeli, lakini leo tunatembelea BMW. Babu zetu walikuwa akila kwa mikono, leo tunakula kwa umma. Wazazi wetu walikuwa wanakula viazi, wanasema viazi vya usangu, leo tunakula chicken chips. Lazima mabadiliko yawepo. Mimi nitabarikiwa sana, sema amina, nitakapoona ya kwamba wazee wa nani wametoka pale walipo, alafu wameendelea mbele zaidi. Nilikuwa nimemwona Joel Osteen. Joel Osteen aliachiwa na baba yake, kanisa lilikuwa dogo tu, lakini yeye alivyokamata akapanua ubongo, akaweza kufanya mambo makubwa, akanunua mpaka stadium na kazi inaendelea. Tunahitaji watu thinker, sema amina. Watu wenye uwezo wa kufikiri, hawawezi kuwaza mambo madogo madogo. Anawaza kwa tumetoka hapa, ninataka niende wapi? Mungu awabariki sana. Nimejaribu kuangalia nikiwa katika maombi yangu ya utulivu, na nikaja nikaiona hiyo neema, na hiyo neema ipo tayari. Hiyo neema ipo nini? Ipo tayari. Mama ameacha watumishi, ameacha watumishi. Kanisa hili haliwezi kukopa, haliwezi kutembelea magongo kutoka nje tena, haiwezi. Na kama watu walikuwa wanatoka nje wengi wanakuja, ni ili mama alikuwa anajaribu kuwapa sampuli za watu mbalimbali, ili wenye mbivu na mbichi, embe lilododo, liloiva na lilofubaa, na yote hayo mmeyaona. Mkisimama watumishi, mnajua kabisa huyu ni bomu, huyu ni feki. Sema amina. Kwa sababu mmeona picha zote. Huu ni wakati wa mlima wa moto kupanda juu, alafu na maono ya mama yaweze kusimama. Mtu mmoja aseme ndio. Kama mtu mmoja aseme ndio. Hicho ndio kitu kikubwa. Nikaenda kutafakari pale, nilikuwa nikiangalia juu ya wazee, sema amina, nikagundua mama alikuwa ni genius. Nazungumza hii kwa sababu leo ni Mother's Day. Yule alikuwa genius, ila nyinyi mlimzoea sana. Aliposhuka kwenye kiwango chenu mkaona mko level moja. Ni unyenyekevu ulimfanya anashuka kwenye kiwango hiko cha chini, lakini hakutakiwi kuwa kwenye kiwango hiko. Alishuka kwa sababu ana hofu ya Mungu, na ndani yake Mungu alimpa moyo wa hospitality, moyo wa kuwasaidia watu na kila kitu. Na hivyo ndio vitu nataka mviige na vionekane kwenu, mviige na vionekane kwenu. Katika ile Ayubu 12:12 inasemaje pale nko? Hapo ndipo ninapokwenda kuwaona wazee. Jina la, tuko kwenye maombolezo haya tukimshukuru Mungu kwa kazi njema ambayo mama yetu amefanya. Amen. Katika ile kitabu pale anazungumza vizuri pale. Mpatie microphone upesi pale. Stanley, nisomee pale Ayubu 12:12.
Nitasoma kwa jina la Yesu kitabu kile cha Ayubu sura ya 12 mstari wa 12. Wazee ndio walio na hekima, na katika kuishi siku nyingi iko fahamu.
Anasema wazee ndio walio na nini? Na hekima na kuishi siku nyingi.
Hekima.
Sema amina. Hapa ndipo nataka nizione sasa, sema amina, hekima za mzee Mwakitalu. Hapa ndipo zinapokwenda kuonekana sasa hekima za mzee Maria, hekima mzee nani, Mheshimiwa Kiula, hekima za wamama wazee viongozi hapo, kwa sababu zile zinakwenda na kuishi siku nyingi. Sasa ukiishi siku nyingi alafu changanye maombi na Mungu, lazima mbingu iongee. Lazima mbingu ifanye nini? Iongee. Asitokee mtu yoyote kule nje akajaribu kusema, oh, mimi nimeshafika mbinguni, nimekwenda hivi. Hatutaki ya mbinguni. Mbinguni tutaenda wote siku moja. Lakini ninachojua ya kwamba mama ametrain watu, sema amina. Na siku zote alikuwa anawaza mizigo. Ndio maana akamwambia baba yangu mzee miti mingi hapa, come and teach my people. Nataka kanisa langu liwe modern. Watu wakisimama wanaonekana kabisa wanatoa kitu kinachoeleweka. Yaani kusio na mafundisho ya chekechea, yawe mafundisho ya university.
Maana chekechea mtoto akienda anajifunza tu ba be bi bo bu a e i o u, na amebeba nini begi lake vizuri na mikate yake, na anabebwa na gari. Amuona watoto wa chekechea mjini huko. Anaenda shuleni mtoto wa chekechea, utazani malipo yake kwanza, utazani ni university, lakini anachojifunza ni ba be bi bo bu a e i o u, baadaye spoon hivi na hivi, anaanza naye pale. Utamwona kama anapiga kelele, lakini kuna hatua anapiga, na kadiri darasa anavyoongeza sauti inafanya nini? Na fujo zinapungua. Akifika la saba utakuta ile fujo ya babe boy zimepungua. Akifika form 4 tension, akifika form 6 unaingia kwenye shule namna hiyo, hujui kama kuna watu. Sema amina. Maana tension ya kuingia kwenye system imekuja. Ukifika mlimani unakuta kila mmoja na lake, anayetaka kusoma hoya, anayetoroka hoya. Up. Huwezi ukaamini hapa University of Dar es Salaam kuna wanafunzi zaidi ya 10,000, lakini ukifika utazani uko mortuary. Kwa kila mmoja yuko busy, sema amina, anaangalia vipindi vyake. Nasema kanisa hili liko juu, sema amina. Na sifa ya kanisa hili litaendelea kudumu, kwa sababu huko nje wanaangalia waone nini kinatokea, lakini nakwambia mama kuliacha kanisa solemba, amewacha watoto, sema amina, alafu ameacha watu washikamane. Ninawaeleza, nimekuwa nikitumikia Mungu ni mwaka 40. Ninaposema ya kwamba hawa assistant pastors wamekomaa, sio kama najaribu kuvuta kitu, ninaelewa potential ambayo Mungu aliiweka. Kinachotakiwa ni kama vile tunapozungumzia upendo, sema amina. Upendo na mshikamano, na wazee ndio walio na nini? Na hekima na kuishi siku nyingi. Mungu awabariki sana wazee, hasa katika kipindi hiki tunachoendelea na maombolezo. Amen. Na Mungu akapata kulitia nguvu kanisa lake, Mungu akapata kutia nguvu mashemasi wote na wakuu wote wa idara, na Mungu akapata kutia nguvu familia ya Mama Rwakatare, sema amina, na hasa watoto. Tumpe Mungu makofi kwa ajili ya hilo.